Tunatumia usiku kuona kama ni chaka. Niwaambie nyie, kuanzia leo mkawe walimu kwa wengine. Saa 7 ya usiku na mnadiriki kufanya hujuma kama hii ya mkarafuu mbichi, mnakwenda kukata. Mkisha kukata saba hii ya usiku, ndo nyie mnapata muda wa kuweza kuhujumu uchumi wa nchi yetu. Hii kwetu sisi ni uhujumu wa nchi, na mnaona labda usiku watu wamelala, nyie muweze kufanya yenu, au sio? Sasa we unasema una vielelezo, nipe vielelezo.
Sijasema sina vielelezo.
We dereva, unachokifanya hichi unajua ni kinyume na sheria.
Sikiliza mama, mie kaniambia ana vielelezo vyote vya kuchukuliwa mzigo.
Kakwambia vipi?
Mie kaja mimi mie akaniambia bana, mimi ninavyo vielelezo vyote vya kuchukuliwa mzigo.
Ehe, viko wapi vielelezo? Ina maana wewe unasikia, wewe usiku unaweza
Kaja kunichukua tu usiku, siyajui mambo haya kama kuchukua usiku sheria au ni sheria.
mimi ndo nakwambia wewe usiku, wasikia, wewe usiku,
Mnabeba tu, sijui lolote linaloendelea. Tena kaniambia ni magiti ya mwitu, sio mkarafuu.
wewe ni mzaliwa wapi mpaka ujue kwamba huu si mkarafuu, ni mzaliwa wapi?
Hivyo alivyoniambia huko nyumbani, sijaondoka.
Ehe, ehe.
Anaambia magiti ya mwitu.
Baada ya kuona ni kitu gani?
Nilipoona ni haya, akaniambia sina, hakuna matatizo, mimi vielelezo vyote ninavyo, twenzetu.
Sasa hivi ni saa ngapi? Hata uwe huna matatizo, sasa hivi ni saa ngapi?
Usiku mama.
Usiku wa saa ngapi? Hebu tuambie, ni usiku wa saa ngapi? We mwenyewe usema saa 7 ya usiku.
Saa 7.
Yani kwa kweli ni vitu ambavyo haviingii akilini. ZSTC wana sheria zao, watazichukua dhidi yenu, lakini na mamlaka nyingine zina sheria. Kwa hiyo gari hii igeuzeni, twende zetu ni Wete, maanake hata Micheweni haikai, iende Wete, baadaye taratibu nyingine zitaendelea. Maana wewe usiku gari yako ya abiria inaweza ikatumika kubeba hata madawa ya kulevya. Sisi serikali, kama nilivyokuambia, tunaalika vitalu vingi. Kila tukipiga kelele tusikate miti ovo, tusikate mikarafuu, sie ndo tunatumia usiku kuona kama ni chaka. Mkarafuu wa nani mliokwenda kuuiba asubuhi? Nimwambie asubuhi tukijaliwa utakwenda kunipeleka katika mikarafuu mikate.
Mimi sijui lolote.
Uharibifu wala hatuwezi sisi tukafumbia macho. Binafsi mimi siwezi kafumbia macho vitendo viovu kama hivi. Taratibu nyingi ambazo zinafanywa. Mheshimiwa Rais anakuwezesheni nyinyi kuweza kujikwamua, sio kuhujumu uchumi wa nchi yetu.
Ya watu mama, ndio nikatoka usiku.
Mkarafuu mbichi, mikarafuu mingapi imekata? Mikarafuu mingapi?
Miwili.
Mikarafuu miwili unafanya uhujuma kama hivi. Mkarafuu mbichi huu unafanya hivi, sisi tukucheke tu.
Sijakata.
Kwa hiyo niendelee kuambia wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba tushirikiane katika kupinga hivi vitendo viovu ambavyo vinafanywa na watu wachache namna kama hii. Lakini serikali ya mkoa hatutokuwa tayari kumuona mtu anavunja sheria. Kutokujua sheria haimaanishi kwamba wewe uvunje sheria ya nchi yetu.
Naitwa Isa Mwamiseki. Na makuni yangu ya mwitu uje unichukulie. Ndio nikaja usiku, lakini unipelekee usiku ndio muda wangu. Haya, nikamuuliza mie, vielelezo unavyo vya kuchukuliwa kuni? Kaniambia vielelezo ninavyo. Nikienda kufika ni kuni hizi za mkarafuu. Kufika namuuliza hakuna tatizo? Akanambia hakuna tatizo, tupakie. Mie vielelezo vyote ninavyo. Ikabidi sasa nipakie, na mimi sijawahi hata kuchukua hata siku moja. Huu ni mwaka 20 naendesha gari. Sijawahi kuchukua hapo mzigo huu hata siku moja. Ni leo tu nitokezea bahati mbaya, na Mwenyezi Mungu kashaandika iwe haya, ndio likanitokezea hili.